وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Na walikuja wenye kutoa udhuru katika mabedui ili wapewe ruhusa, na wakakaa wale waliomwambia Mwenyezi Mungu na mtume wake uongo. Itawafika waliokufuru katika wao adhabu chungu.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
Hapana lawama kwa wanyonge, wagonjwa na wasiopata cha kutumia maadamu wamemsafia nia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hapana njia ya kuwalaumu wanaofanya wema, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Wala wale waliokujia ili wachukue ukasema, sina kipando cha kukuchukueni. Tena wakarudi na macho yao yanamiminika machozi kwa huzuni ya kukosa cha kutoa.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Ipo njia ya kuwalaumu wale wanaokuomba ruhusa wasende vitani na hali wao ni matajiri. Wameridhia kuwa pamoja na wanaobakia nyuma, na Mwenyezi Mungu amewapiga muhuri juu ya nyoyo zao. Kwa hivyo hawajui.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Watakutoleeni udhuru mtapowarudia. Sema, msitoe udhuru. Hatukuaminini. Mwenyezi Mungu amekwisha tueleza habari zenu, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wataviona vitendo vyenu. Kisha mtarudishwa kwa mjuzi wa yasiri na ya dhahir, naye atakwambieni mliokuwa mkiyatenda.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Watakuapieni kwa Mwenyezi Mungu mtakaporudi kwao ili muachilie mbali. Basi waachilieni mbali. Hakika hao ni najisi na makazi yao ni Jahannam. Huwa ni malipo kwa waliokuwa wakiachuma.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Wanakuapieni ili muwe radhi nao. Basi hata mkiwa radhi nao nyie, Mwenyezi Mungu hawi radhi na watu wapotofu.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم.
Mabedui wamezidi sana katika ukafiri na unafiki, na wameelekea zaidi kutojua mipaka ya aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu juu ya mtume wake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ.
Na katika mabedui hao wapo wanaofikiri kuwa wanayoyatoa ni gharama ya bure na wanakungojeleeni mambo ya kugeukieni. Mageuko maovu yatakuwa juu yao. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَن يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَيَتَّخِذُ مَا يُنفِقُ قُرُبَاتٍ عِندَ اللَّهِ وَصَلَوَاتِ الرَّسُولِ ۚ أَلَا إِنَّهَا قُرْبَةٌ لَّهُمْ ۚ سَيُدْخِلُهُمُ اللَّهُ فِي رَحْمَتِهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ.
Na katika mabedui wapo wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na wanaitakidi kuwa wanayoyatoa ndiyo ya kuwasogeza kwa Mwenyezi Mungu na ya kuwapatia dua za mtume. Naam, hayo ni kweli mambo ya kuwasogeza. Mwenyezi Mungu atawaingiza katika rehema yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira, mwenye kurehemu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na kama walivyobakia nyuma baadhi ya wanafiki katika Madina wasitoke kwenda pigana jihadi, kadhalika walikuja baadhi ya mabedui nao ni watu wa majangwani, wakijidai kutoa udhuru huu na huu ili waruhusiwe wabaki nyuma. Na kwa hivyo wakakaa nyuma wale waliomwambia uongo Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kuonyesha imani. Hawakuhudhuria wala hawakumtaka udhuru Mwenyezi Mungu na mtume wake, na hiyo ni dalili ya ukafiri wao. Adhabu ya kutia uchungu itawateremkia walio makafiri kati yao. Hakika wanaokubaliwa udhuru wao kubaki nyuma ni wanyonge na madhaifu wasiojiweza, na wagonjwa na mafakiri wasiopata cha kutumia kujizatiti kwa vita. Na watu hawa wakiwa wao wana usafi wa nia kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake katika dini yao, basi hao ni watu wema, wala hapana lawama juu ya watu wema. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mkunjufu wa rehma. Na kadhalika hapana lawama juu ya waumini wanaokujia wapatie kipando cha kuendea jihadi ukawaambia, sina cha kukupandisheni. Wakaenda zao na macho yao yatiririka machozi kwa huzuni ya kukosa sharafu ya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa kukosa kwao masurufu ya kutoa. Lawama na adhabu ni juu ya wale wanaokutaka ruhusa, ewe mtume, wabakie nyuma wasende vitani. Na wanayo mali na zana, na wanaweza kutoka pamoja nawe. Kwani hao juu ya uwezo wao wamehiari wabaki nyuma pamoja na wanawake wanyonge na wazee wakongwe na wagonjwa wasiojiweza. Na nyoyo zao hao zimefungwa, hazitambui haki, na hawajui matokeo maovu kabisa yatakayotokea duniani na akhera kwa kule kuacha kutoka kwao kwenda kwenye jihadi. Enyi waumini, mujahidina, hao waliobakia nyuma na wakafanya taksiri, wakakutoleni udhuru mtaporejea kutoka vitani na mkakutana nao. Ewe mtume, waambie msitoe udhuru, kwani hakika sisi hatukusadikini. Mwenyezi Mungu amekwisha bainisha wazi ukweli wa roho zenu, na amemfunulia nabii wake baadhi ya uongo wenu. Na baada ya hayo Mwenyezi Mungu na mtume wake watavijua vitendo vyenu. Na mwisho wenu baada ya maisha duniani ni kuendea kwa Mwenyezi Mungu ambaye anayajua yaliyofichikana na yanaonekana wazi. Naye atakulipeni kwa mlivyokuwa mkiyatenda, na atakulipeni kwa mnavyostahiki. Watakuwapieni kwa Mwenyezi Mungu pale mtaporejea kwao kwamba wao wanasema kweli katika kutoa udhuru wao, ili muwaridhie na kwa hivyo waghafilike na vitendo vyao. Basi msiwakubalie kwa lengo lao hilo, bali watengeni na muwachukie, kwani wao wako daraja ya mwisho kabisa ya ukhabithi wa roho na ukafiri. Na mwisho wao ni jahanamu kuwa ndiyo adabu yao kwa madhambi na maasi walioyatenda. Wanakuwapieni kwa tamaa ya kutaka muwe radhi nao, hata mkahadaika kwa viapo vyao na mkawaridhia, radhi zenu nyinyi peke yenu hazitowafaa, Kwa sababu Mwenyezi Mungu amekasirika nao kwa upotovu wao na uasi wao kuipinga dini. Mabedui wa Arabu wa majangwani ndio wakubwa wa kuikataa haki na wa unafiki. Hao hakika wamefikia upeo wa mwisho katika hayo. Na hayo ni hivyo kwa kuwa wao wapo mbali na maarifa na mwahala mwenye vitovu vya elimu. Na wao ndio wameelekea zaidi kuwa wasijue mipaka ya Mwenyezi Mungu na aliyomteremshia mtume wake katika sharia na hukumu. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa pande zote mbili na ni mwenye hikma katika malipo anayoyakadiria. Na baadhi ya hawa wanafiki katika watu wa majangwani wanaona kuwa wanachokitoa katika sabilillah, yani njia ya Mwenyezi Mungu, kuwa ni gharama na hasara ya bure, kwa kuwa vile hawaamini kuwa kuna malipo ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na wanataraji na wanangojea hali ya vita ikugeukieni nyinyi waumini, bali hayo mageuko yatawageukia wao. Na hiyo shari wanaoingoje kufikieni itawafikia wao iwazunguke. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzisikia kauli zao na mwenye kuvijua vitendo vyao na nia zao na madhambi wanayoyachuma. Wala si kama mabedui wote ni hali hiyo. Wamo kati yao wanaomwamini Mwenyezi Mungu na wanaisadiki siku ya Kiyama na wanaitakidi kuwa kwa kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu wanajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Na ni sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuombea wao, kwa kuwa yeye alikuwa akiwaombea kheri na baraka wale wanaotoa sadaka. Na hayo bila shaka ni njia kubwa ya kuwakaribisha watu kwa Mwenyezi Mungu na kuwafikishia yale wayatakayo. Basi hakika Mwenyezi Mungu atawamiminia rehema yake, kwani yeye ni mwenye kusamehe madhambi, mwenye kuwarehemu viumbe vyake.